Watoto wengi wanafanya vitu ili kutuonyesha kwamba kuna vitu mimi naweza kuvifanya. Sasa mtoto anapokuonyesha anafanya kitu leo, hausemi chochote, haufanyi chochote kesho, hausemi chochote, haufanyi chochote, obvious kujiamini kwa mtoto katika yale mambo anayoyafanya kunaendelea kushuka chini siku hadi siku. Tutaangalia njia ambazo mzazi au mlezi unaweza kuzitumia ili kumjengea mtoto wako kujiamini. Tukianza na njia ya kwanza ambayo nimeiandika katika kitabu changu ni muonyeshe mtoto upendo wa karibu na wa wazi kila siku. Hii tunaweza kukubaliana hata sisi wazazi huko majumbani kwamba sehemu ambayo unahisi unapendwa, unathaminiwa au wanakujali, siku zote kujiamini kwako katika sehemu hiyo huwa kubwa ukilinganisha na sehemu ambayo unaoneshwa kutopendwa, unaonyeshwa kutojaliwa. Kimsingi kujiamini kwako siku zote katika maeneo kama hayo huwa chini sana. Sasa pendekezo langu kubwa ni kwamba mzazi au mlezi, jitahidi kuonyesha upendo kwa maneno, jitahidi kuonyesha upendo kwa matendo, jitahidi kuonyesha upendo katika kila hatua ya maendeleo ya mtoto. Ndio namna kubwa na ya kwanza ya wewe kuweza kujenga kujiamini kwa mtoto. Hauwezi kumjenga mtoto mwenye kujiamini endapo haumuonyeshi upendo, haumuonyeshi kwamba unajali juu ya vitu anavyovifanya, kwa sababu unakuta mtoto anafanya kitu, mzazi unakuwa kama haukioni anakifanya. Watoto wengi wanafanya vitu ili kutuonyesha kwamba kuna vitu mimi naweza kuvifanya. Sasa mtoto anapokuonyesha anafanya kitu leo, hausemi chochote, haufanyi chochote kesho, hausemi chochote, haufanyi chochote, obvious kujiamini kwa mtoto katika yale mambo anayoyafanya kunaendelea kushuka chini siku hadi siku. Tukirejea kidogo kwenye kitabu, muonyeshe mtoto upendo wa karibu, wa wazi, wa kila siku. Mtoto aonyeshwe upendo wa wazi na wa karibu. Upendo humfanya mtoto ajihisi huru kufanya chochote. Upendo huondoa uoga kwenye akili ya mtoto. Upendo humpa mtoto hamasa kufanya vitu mbalimbali. Cheka na furahi na mtoto wako, mpe zawadi mbalimbali, mwambie unampenda mara kwa mara na muonyeshe matendo ya upendo. Hii itakuza sana kujiamini kwake. Mtu anayejua anapendwa huwa ni mtu mwenye kujiamini sana. Haya ni mambo ambayo nimeeleza kwa ufupi katika kitabu changu. Njia ya pili, mpe mtoto majukumu ambayo atayasimamia chini ya uangalizi wako. Watu wengi, si watoto, si watu wazima, hujifunza kujiamini ndani ya majukumu. Siku zote unaposhika gari kwa mara ya kwanza, kujiamini kwako huwa chini sana. Unapofanya jukumu lolote lile ambalo ndio kwa mara yako ya kwanza unalifanya, kujiamini kwako huwa chini sana. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, unaendelea kulifanya jambo moja kila siku, kujiamini kwako kunazidi kukua juu siku hadi siku. Na jambo moja kuhusu kujiamini ni kwamba unapoweza kujiamini kwenye jambo moja, unaweza kujiamini kwenye mambo mengine. Sasa unapomfanya mtoto wako aweze kujiamini katika kufanya jambo moja, basi jua ataweza kujiamini katika mambo mengine pia. Tukisoma kidogo kilichoandikwa, unaweza kuanza na majukumu madogo kisha ukaendelea kuyaongeza kadiri yanavyokuwa. Yawezekana ukaamua awe mtoa vyombo na msafisha meza mara baada ya kula au kufanya manunuzi ya vitu vidogo vidogo vya nyumbani. Majukumu mbalimbali ndiyo yenye nafasi ya kumjengea mtoto kujiamini. Mtu hawezi kujiamini kama hafanyi lolote lile yeye mwenyewe. Kufanya shughuli mbalimbali ni zoezi zuri sana la kujiamini kwa watoto. Mpe mtoto shughuli mbalimbali na ushuhudie kukua na kujiamini kwake.
Njia ya tatu katika kukuza na kuendeleza kujiamini kwa mtoto, zungumza na mtoto maneno chanya mazuri yenye kumtia hamasa ya kujiamini. Maneno yetu wazazi ni maneno ambayo yanadhoofisha kujiamini kwa watoto. Chunga sana kinywa chako mzazi, sema maneno ambayo yanamtia mtoto nguvu, sema maneno ambayo yanamtia mtoto hamasa kuweza kufanya mambo mbalimbali. Kitu kimoja ambacho nimekiona wazazi wengi sana wanakifanyia makosa, wazazi tunaadhibu watoto wanapofanya vibaya, lakini hatupongezi watoto wanapofanya vizuri. Ni nadra sana ukimuuliza mtoto kama angekuwa na uwezo mzuri wa ufahamu kwamba ni mara ngapi mzazi anakupa pongezi, watasema ni mara chache sana, angalau 1%. Lakini mara ngapi tunawaadhibu watoto? Ni mara nyingi sana. Sababu kubwa ambayo inafanya watoto washindwe kujiamini, kwa sababu wao sasa wanaanza kuamini sisi tunafuatiliwa tunapofanya makosa tu, hali inayopelekea watoto waache kujaribu na kufanya vitu kwa sababu wanajua watafanya makosa. Sasa tujitahidi kuwa na maneno chanya yenye kutoa hamasa kwa watoto. Tujitahidi kuwa na maneno ambayo yanatoa hamasa ya watoto kufanya vitu mbalimbali. Tusome kidogo kilichoandikwa. Moja kati ya makosa makubwa yanafanywa na wazazi au walezi ni kuongea maneno mabaya kwa watoto wao na kudhania kwamba hayana madhara yoyote katika ukuaji wao. Wazazi au walezi wengi huwaita watoto wao majina ya tabia zao kama vile waoga, wezi, waongo na mengine mengi. Wengine hufikia mbali zaidi na kuwaita watoto wao hauwezi hili, hauwezi lile. Hii huwafanya watoto wengi washindwe kujiamini. Zungumza maneno mazuri kwa mtoto wako kila wakati, awe amekosea awe amefanya sawa. Mpe hamasa ya kufanya mambo mazuri badala ya kumkatisha tamaa kwa kuwa amekosea jambo moja au mawili. Hii itamjengea mtoto kujiamini kwa ukubwa sana. Kuna msemo unasema maneno huumba, maneno huumba, maneno huumba. Hii hata katika vitabu vya dini mbalimbali vimeweka wazi, kinywa huumba. Maneno yako unayomtamkia mtoto wako atakuwa kama unavyomtamkia. Njia ya nne nadhani, usimpige mtoto kila mara anapokosea. Yawezekana kumpiga mtoto ni njia yako ya kumfundisha, lakini ukimpiga kila mara anapokosea utamjengea uoga ambao utamzuia kujaribu vitu vipya kwa hofu ya kukosea. Mfanye mtoto asiogope kukosea makosa mapya. Ni kutoka kwenye kujaribu vitu mbalimbali ndiko hujenga ubunifu na kujiamini kwa mtoto. Tutengeneze mazingira nyumbani, mazingira ya watoto kutohofia kukosea. Tunapojenga mazingira ya watoto kuhofia kukosea, basi tunawanyima watoto uwezo wa kujaribu vitu mbalimbali. Kuna msemo unasema makosa ndio chanzo cha ubunifu, makosa ndio chanzo cha ugunduzi. Wanasema mtu aliyegundua balbu alifanya makosa mara 9999 akaja kuweza mara ya 10,000. Sasa tunaweza kuona kwamba mtu anafanya makosa mengi sana mpaka anapokuja kufikia hatua ya kulikamilisha jambo moja. Sasa tunapowanyima watoto uwezo wa kujaribu hivi vitu, tunaua uwezo wao wa kujiamini, na pia hatuishii hapo, tunaua hata uwezo wao wa kufikiri, kwa sababu sasa atakuwa anafikiri kwa vile tu ambavyo anahisi atakufurahisha, kitu ambacho si sahihi kwamba mtoto anatakiwa aishie hapo, tutaminya uwezo wake. Tuangalie njia nyingine, mjengee mtoto tabia ya kupenda kujisomea vitabu. Vitabu vitamkuza mtoto kifikra. Mtoto aliyekuwa kifikra mara nyingi huwa ni mtu anayejiamini na kujithamini sana katika vitu vingi. Soma na mtoto vitabu tangia akiwa mdogo, walau dakika 5 mpaka 30 kwa siku.
Mtu mwenye maarifa ni mtu mwenye kujiamini. Huwa napenda kutumia mfano wa umepewa kufanya hesabu ambayo hauijui vizuri. Vipi kujiamini kwako kunakuwaje? Na umepewa kufanya hesabu unayoifahamu vizuri, vipi kujiamini kwako kunakuwaje? Sasa hii inatuonyesha kwamba mtu anayejua kitu anachokifanya, mkandarasi, mhandisi, daktari anayefanya upasuaji anajua exactly kitu anachokifanya, ni tofauti na yule daktari ambaye hajui ni kitu gani anakifanya. Sasa maarifa yanaongeza kujiamini. Tunapo wa expose hawa watoto na maarifa mbalimbali yaliyomo vitabuni. Vitabu vimeandika vitu vingi sana ambavyo ni mali na ni ufahari mkubwa ambao watu mbalimbali wanaoendelea kupita kwenye uso wa dunia wameviacha. Wameacha mawazo ya kupambana na matatizo, wameacha mawazo ya kutupa furaha, ya kutufariji kwenye huzuni. Mawazo ni mengi sana yapo vitabuni ambayo ukimuexpose mtoto wako katika usomaji wa vitabu, akili yake itakuwa na nguvu na ataweza kujiamini. Sasa nimependekeza kwa ufupi kwamba ni namna gani umjengee mtoto wako tabia ya kupenda kujisomea vitabu. Soma na mtoto tokea mdogo, soma stories 5 to 10 or to 15 minutes. Wazazi wengi wanasema hatuna muda wa kusoma na watoto vitabu. Dakika 5 unazomlaza mtoto, dakika 10 unazomlaza mtoto. Soma na mtoto kuanzia mdogo kabisa. Utaanza kuona matokeo yake kwamba mtoto anakuwa anaelewa vitabu ni nini, ndani ya vitabu kuna vitu gani, na pia unamjengea uwezo wa kiakili mapema sana. Tuangalie njia nyingine. Mpe mtoto nafasi nyingi za kuzungumza na kujitambulisha mbele za watu kuanzia ndani ya familia. Kuna watoto hata kusalimia ndani ya familia inawasumbua. Kuna watoto hata kutoa sauti kuzungumza na baba zao inawasumbua. Sasa tujiulize, mtoto huyu ataweza kusalimia au kuzungumza na jirani kwa sauti? Ni kitu kigumu sana. Sasa nimependekeza anza kumpa mtoto wako nafasi nyingi za kujitambulisha na kuzungumza mbele za watu. Yawezekana ni kanisani, yawezekana ni msikitini. Unapofika mwambie, hey, huyu ni mtoto wangu, hebu zungumza kidogo. Kuna nafasi ya kusoma neno kanisani, mtoto apewe nafasi asome neno. Kuna nafasi ya mtoto kuzungumza, mpe nafasi mtoto azungumze. Na mara nyingi mpe nafasi za kujitambulisha yeye mwenyewe. Sio huyu ni mtoto wangu anaitwa, mpe nafasi azungumze mwenyewe. Na unaweza ukaanza kumueleza tokea nyumbani kwamba ni namna gani anaweza kujitambulisha. Tutafute vitu ambavyo watoto wanaweza. Unaweza ukaanza kumpa mtoto utambulisho ambao ukaendelea kumsukuma kujiamini na kumsukuma kupenda hata kujitambulisha mbele za watu. Watoto wenye vipaji wanaweza wakapewa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao mbalimbali mbele za watu. Hii ni njia mojawapo ya kujenga kujiamini kwa watoto. Kingine, mjengee mtoto tabia ya kujipenda na kuwa msafi. Umeshawahi kuona namna ambavyo unajihisi ukiwa umevaa nguo ambayo haujaifurahia? Umeshawahi kujiona ukiwa umevaa nguo ambayo unahisi kuna sehemu imechafuka? Mara nyingi kujiamini kwetu kunashuka. Sasa ipo hivyo kwa watoto pia. Mtoto anapokuwa msafi, na sio msafi kwa tukio, msafi kwa tabia, kwamba ni tabia yake yeye kuwa msafi, inajenga attitude ya kujiamini. Naweza nikasoma kukazia hili kidogo. Je, umeshajichunguza ukiwa msafi au umevaa mavazi ambayo unaridhika nayo? Jinsi gani unajihisi? Wengi hujihisi kujiamini, kujithamini na kujithamini sana. Hii ipo hivyo kwa watoto pia, hususan watoto wanaoelekea kubalehe.
Mtoto anapojengewa tabia ya usafi na kujipenda, atakuwa ameandaliwa kwa asilimia kubwa sana kujiamini. Usafi na unadhifu humpa mtu kujiamini. Hakikisha mtoto wako anakuwa msafi wa mwili na mavazi wakati wote. Usafi na unadhifu hutoa kujiamini. Kuna watu wanajiamini kutokana tu na namna wamevaa, kutokana tu na namna wanaonekana. Tuangalie njia nyingine ya kufundisha mtoto kujiamini. Mfundishe mtoto mbinu mbalimbali za mawasiliano kikamilifu, effective communication. Mfundishe mtoto namna mbalimbali za kuwasiliana, mawasiliano kamilifu. Mtoto anapoweza kuwasiliana vizuri, anaweza kuonyesha level zake za kujiamini. Mtoto anapoweza kuwasiliana kikamilifu, anaweza kuonyesha kwamba anajiamini. Kitu kingine, kuzungumza kwa sauti. Anapozungumza na mtu, mtu kutoa sauti akasikika. Watu wengi Afrika tuna changamoto, tunazungumzia tumboni. Tunazungumzia tumboni, hatusikiki, hatuonyeshi level yetu ya kujiamini tunapotoa sauti. Sasa ni vema mtoto akajengewa hivi vitu vyote ili kama anajiamini pia aonekane anajiamini. Kujiamini, unaweza ukashindwa kuonyesha kujiamini kwako kutokana tu na kushindwa kuwa na mbinu nzuri za mawasiliano. Vitu vingine kama kuzungumza mbele za watu, tunaona hata viongozi wanashindwa kuapa kwa sababu tu wanashindwa kuzungumza mbele za watu. Tunaona watu wanashindwa kupata kazi kutokana tu na kushindwa kuzungumza mbele za watu. Na siku hizi interviews nyingi zinahukumu watu kama huyu amepata kazi au huyu amekosa. Mara nyingi asilimia angalau 60 ni kutokana na kujiamini kwa mtu au kutojiamini kwa mtu. Naweza nikabakiza asilimia 40 kama kuhukumu maarifa ya mtu husika.